Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha ambapo ulimwengu huu una visanga na vimbwanga. Karibu tuenende kwa pamoja ili nikujuze yanayozidi kujiri. Naam, nilianzia eneo lipi? Niruhusu basi nianzie eneo la wapi? Eneo la kule inaitwa Sirakaru kule Bungoma. Watu wa Bungoma mpo? Sirakaru, watu wa Sirakaru Bungoma. Naam, kule Sirakaru kuna ziara za kidosho kwa wazazi mara kwa mara za mudhi mme wake. Kwani kutembea kwao ni vibaya? Naam, ili nikujuze yaliyojiri, hakikisha kwamba number 1 umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na zaidi click notification bell iliyoko hapo chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe chini hapa. Naam, karibu ni kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM. Eneo la Sirakaru kule Bungoma, ambapo kuna polo mmoja wa hapa ametishia kumfurusha mkewe wa miaka 21 akimlaumu kwa kuzoea kwenda kwao kila mara. Jamaa huyo alilalamika akidai mkewe amekuwa na mazoea ya kusafiri kwenda kwao kiholelaholela tu bila kumwarifu. Yani juzi anamwambia tu ulienda kwenu, na hata mama akifika tu bali akifikiria kwao, ameenda. Na ni makosa, si naenda kuona wazazi, lakini nawe si mwambie basi mume wako ukienda. Hiyo after 21 years mzee anasema anataka kumtema. Surely. Haya ni mambo ambayo yanazidi kujiri. Na mkitafakari juu hayo ya Sirakaru, nikavuka mpaka wapi? Mpaka eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa kuna kipusa awaomba marafikize wamsaidie kuvunja ndoa ya mubaba aliyemteka Bakunja. Yani wewe ulijiingiza kwa ndoa na mzee rika baba yako, alafu sasa unasema watu wakusaidia kujiondoa pale. Kwa nani alikuingiza pale? Jipange, wacha. Ulijiingiza kwa nini? Achana nayo. Naam, na ukitafakari haya Likoni, nikafika eneo la Mariakani Kilifi. Mariakani Kilifi kuna kipusa mmoja angwa kilio kutemwa na polo baada ya kupata kazi. Naam, mwanadada mmoja wa mtaani hapa alijikuta katika maumivu ya moyo baada ya jamaa aliyempenda kwa moyo wake wote kumtema pindi tu alipopata kazi nzuri jijini. Naam, kila mtu mtaani alijua mapenzi yao yalivyokuwa moto moto. Yani naangalia nashindwa, mwanaume, yani unapenda tu mtu, ukipata kazi unabadilisha surely. Watu na hata labda hata kama angekuwa ameoana angemwacha tu. Kwa hivyo dada amebaki pale, alikuwa na huyu ndugu wakati wa kung'ang'ana na akamvumilia, alafu huyu ndugu amepata kazi nzuri. Sasa dada ameanza kuona wakifanya harusi mambo yakiwa sawa, alafu anatemwa, baki pale kulia. Shukuru Mungu kwamba umeachwa sasa hivi, maana ungeachwa hata kama mngekuwa mmeoana. Wandugu, wandugu. Haya, kitafakari hayo basi ya kule Mariakani, nikavuka mpaka Bosto kule Konoin. Bosto Konoin, kuna mzee mmoja wa kijiji hapa apoteza wadhifa kwa kuanika siri za wakazi mtaani. Huyu ni mzee wa kijiji bwana. Mzee huyu wa kijiji aling'olewa kutoka kiti chake cha kupenda kwa kupenda masengenyo. Yaani umewekwa pale, watu wanakuja na kuambia, unajua mke wangu alinichapa jana, mme wangu alining'oa meno jana, na watu wanakupa siri zao ili wasaidie kusuluhisha. Instead ya kusaidia kusuluhisha, anaanika siri zao, anaanika. Ai, wakaangalia wakaona, hivyo ndiye alipoteza wadhifa wake. Naye ni mpenda, hata akiwa wewe mtu akitoa toa siri zako siakae. Haya, nikimalizia basi nimalizia eneo la Juja mjini hapa, Juja mjini, Kiambu County, ambapo jamaa wazusha mdosi wao kupendelea vimwana. Naam, makalameni kadhaa katika kampuni moja mtaani hapa walizua kisanga wakimlaumu mdosi wao kwa kuwabagua huku akiwapendelea warembo. Yaani unajua mmeajiriwa nyinyi nyote, lakini wale ambao ni wakina dada hao ndio wanaongezwa salary, hao ndio wakiitisha off wanapewa, hao ndio yani hawa, hata wakichelewa hakuna shida, lakini mwanaume akichelewa chochote tu ile kelele atapigiwa. Mpaka wakafika mahali wakaona this is too much. Mbona kina dada wanafanya, sisi tunafanya kazi nyingi, hao wanakula pesa nyingi. Sisi tunafanya muda mrefu, hao wanafanya muda mfupi. Hapana. Wakafika wakasema surely ushaipatana na mdosi wa aina hiyo anapendelea vimwana. Hey, tabia gani? Haya ni katika pita pita za kwangu, ulimwengu huu unamwa kabisa. Huyu mzee alikuwa na nia gani? Haya, semi kitu. Don't overthink. Mandala, don't overthink. Nimeacha. Ni katika pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ya neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, naweke comment yako hapa chini na Bwana akutende wema. VMM, kipenda Victor Mado Mandala, namalizia kwenye pita pita za kwangu siku hii ya leo nikisema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you. Subscribe and bye bye.